Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhammad Abubakar Abu Mujahid kutoka East Africa MOONSIGHTING. Leo ni tarehe 18 siku ya Jumatatu mwezi wa Machi, muwafiki tarehe 7 mwezi wa Ramadhani mwaka 1445. Kuna baadhi ya ndugu zetu wameniletea habari ambazo zinashangaza kuwa kuna baadhi ya ndugu zetu wakiwa ndani ya compound ya nyumba zao wanaangalia angalia hali ya anga hivi, wanasema kuwa jua limezama, wakati inasemekana kuwa ni kama dakika 15 kabla ya jua kuzama. Wanaambia watu nyumbani wafuturu. Subhanallah. Na katika mambo msingi kuwa tunafahamu kuwa ukifuturu kabla ya jua kuzama, lazima disk nzima ya jua izame chini ya ufuk ndio ufuturu. Ukifuturu hata kama kipande kidogo kiko juu, swaumu yako imekuwa imefisidika na lazima ulipe hiyo siku. Kwa hivyo leo nitazungumzia kuhusu masala ya hatari ya mtu kuendelea kula baada ya fajiri sadi kuingia, na kuwa mtu akila kabla ya jua kuzama pia saumu yake inaharibika na itabidi alipe siku hiyo. Kuna hadithi ambayo inatumiwa ambayo asili ya hadithi yenyewe wamedhoofisha maulama waliotangulia na salafa hawakuitumia katika matendo. Hadithi yenyewe inasema, qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, idha samia ahadukum nida wal ina ala yadihi fala yadhi'uhu hatta yakdhi hajatahu minhu, akiwa mmoja wenu amesikia adhani na ana chombo mkononi anakula daku, basi asikiwache chombo hicho mpaka amalize haja yake. Hino hadithi ndugu zangu ni hadithi ambayo imedhaafishwa na wanavioni. Hadithi yenyewe imekuja kwa sanadi mbili ambayo Abi Hatim Ar-Razi amesema sanadi zote mbili ni dhaifu. Kwa hivyo, na kuna link nitatoa hapa ya baadhi ya wanavioni ambayo katika wanavioni wa karne yetu ya sasa kama Sheikh Mahir Al-Fahal na Sheikh Abdallah Saad na Sheikh Mustafa Al-Adawi ambayo wamedhoofisha hadithi hiyo. Kisha jambo la pili, hadithi yenyewe ikiwa kwa sanadi ni dhaifu, inakuwa ni hatuwezi kustadili nayo. Na jambo la pili ambayo pia inaonesha udhaifu wa hadithi hiyo ni kuwa hadithi ina khalifu nasi sarihi ya Qur'ani na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika Qur'ani Allah anasema wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum khaytul abyadu min alkhaytil aswad min alfajr, endeleeni kula na kunywa mpaka ibainike kwenu weupe wa alfajiri, khaytul abyad, yani weupe wa alfajiri, yani fajiri sadiq kuingia. Watu waendelee kula, yani mwisho wa kula ni wakati imebainika kuwa fajiri imeingia. Kwa hivyo kuna baadhi ya ndugu zetu wengine pia wanakwenda kinyume na hii aya, wanasimamisha watu kula suhuri dakika 15 kabla ya fajru sadiq, na ilhali ya kuwa inakhalifu sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na inahalifu sarihi dalili ya Qur'ani ambayo tumesoma hiyo, kunyweni, kuleni na kunyweni mpaka ibainike fajru sadiq. Alafu na pia inakhalifu hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyopokelewa katika Bukhari na Muslim, hadithi ya Aisha radhiallahu anha, Siddiqa binti Siddiq, anasema kuwa inna Bilal yunadi billayl fakulu washrabu hatta yunadi ibn ummi Maktum, yani Bilali anaadhini adhani ya kwanza alfajiri ukiwa bado ni usiku, endeleeni kula na kunywa mpaka Ibn Ummi Maktum aadhini. Na Ibn Ummi Maktum radhiallahu anhu majma'in alikuwa ni kipofu, alikuwa kwa haadhini mpaka aambiwe asbahat, kushapambazuka, kushaingia asubuhi ndo anaadhini. Kwa hivyo hino hadithi iko wazi kabisa, inasema pia kuwa kuleni na kunyweni mpaka ibainike fajru sadiq. Kwa hivyo Qur'ani imesema mwisho wa kula ni ikibainika fajru sadiq, na hadithi inasema wazi kuwa muendelee kula mpaka musikie adhani ya Ibn Maktum ambaye anaadhini wakati wa fajru sadiq. Na hiyo hadithi ambayo tumetaja ambayo inasema akiwa mmoja wenu atasikia adhani na ana chombo mkononi aendelee kula mpaka amalize akidhi haja yake, inakwenda kinyume na inahalifu hadithi wazi na aya ya Qur'ani wazi inayosema mwisho wa kula ni baada ya kupambanuka. Na hino hadithi inasema kunaweza kuendelea kula baada ya adhani ya fajiri sadiq. Kwa hivyo hata tukiangalia salafu waliotangulia kina Ibn Hazm na Baihaqi walikuwa wanasema kuwa hino hadithi inatumika wakati ambapo kuna shaka ya kuingia alfajiri. Qur'ani na Sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema wazi kuwa mwisho wa kula na kunywa ni ukipambanuka alfajiri ikiwa wazi. Na tukiendelea pia dalili nyingine ya tatu kuonesha kuwa tushaonesha kuwa sanadi ni dhaifu na matini pia iko inakwenda kinyume na Qur'ani na Sunna ambayo iko wazi kabisa. Pia matendo ya salafu waliotangulia, hakuna mtu aliyotoa Fatwa na akatumia ino hadithi kwa dhahiri yake katika waliotangulia, wema waliotangulia. Tukichukua mfano mmoja ni Imamu Shafi katika kitabu chake ambayo ni Al-Umm, ambayo juzu ya pili ukurasa wa 105, Imamu Shafi anasema ikiwa itaingia alfajiri na mmoja wenu ametia tonge mdomoni, ameitafuna, basi na aiteme. Anasema na akafanya haraka akaimeza wakati kushaingia kwa yakini alfajiri, basi hiyo siku itabidi alipe. Subhanallah. Al-Umm juzu ya pili ukurasa 105. Na Imam Ahmad anasema katika rahimahullah, anasema katika Sharh al-Umda kitabu Saum juzu ya kwanza ukurasa wa 496, aliulizwa mtu anakula daku na hali alfajiri imeingia, akasema ikiwa anayakini kwa fajiri imeingia, basi hiyo siku lazima alipe, na ikiwa ana shaka basi hana haja ya kulipa. Hivyo ndivyo tunavyotarajia. Hii ni maneno ya Imam Ahmad bin Hanbal, mmoja katika waliopokea hiyo hadithi ambayo tumesema kuwa mmoja wao akisikia adhani anasema maneno haya. Imam Ahmad anasema kuwa akila na anajua fajiri imeingia, basi hiyo siku lazima alipe. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ndio inaonyesha wazi kuwa mwisho wa kula ni baada ya kuingia fajiri, na fajiri sasa tunataka sisi ambayo fajru sadiq imebainika kabisa, wakati umewekwa kwa madakika, hakuna shaka ndani yake. Kwa hivyo tutumie hizi wakati kutegemea mtu kwenda kuangalia kwa macho yake katika miji ambayo kuna light pollution, mwangaza mwingi, huwezi kuona fajiri sadiq. Ndio maana kuna baadhi ya misikiti pia hapa kwetu Mombasa wanaadhini robo saa baada ya fajiri kuingia. Kwa hivyo ndugu zangu, saumu ni katika mambo ambayo ni faradhi na nguzo ya Uislamu. Ni hatari sisi kuchukulia mambo haya kisahali. Na hawa wengine ambao magharibi, mtu yuko ndani ya matatu, mtu yuko ndani ya compound yake, hawezi kuona ufuku vizuri, anaambia tu watu nyumbani futuruni. Ndugu zangu, inaharibu saumu ya Waislamu. Kwa hivyo katika mwezi huu wa takwa tuchukue mafunzo haya na tumcheni Mwenyezi Mungu ili tuhifadhi ibada zetu. Akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.